Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote. Wakati mwingine tena kwenye Sport Info, dondoo za soka, taarifa mbalimbali kutoka kwenye mitandao ya kijamii. Pointi ya msingi, kama bado hauja subscribe, gusa button nyekundu ya kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na KD Car Accessories, wakali wa kuuza vifaa bomba vya magari wanaopatikana Dar es Salaam, Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Baadaye nitakupatia vizuri undani wa habari zao ambazo wameniagiza nikufikishie kwa mwaka huu 2024. Tunafahamu leo timu yetu ya taifa, Taifa Stars, inashuka dimbani pale nchini Ivory Coast kuvaana na DRC Congo, wenyeji wetu hawa. Bado tuko katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Ni sababu kuu mbili ambazo zinailazimisha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kuibuka na ushindi katika mechi yake ya mwisho ya hatua ya makundi ya Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON dhidi ya DRC Congo kwenye uwanja wa Amadou Gon Coulibaly Korhogo kuanzia saa 2 usiku kwa saa za pale Ivory Coast, lakini saa 5 usiku kwa saa za Afrika Mashariki au muda wetu kwa Afrika Mashariki Tanzania, tutatazama huo mchezo saa 5 usiku. Kwanza, sababu hiyo ya kwanza ni kupigania tiketi ya kutinga hatua ya 16 bora itakayotufikisha katika pointi 4 zinazoweza kuifanya ifuzu moja kwa moja. Ikiwa Zambia itashindwa kuibuka na ushindi dhidi ya Morocco, lakini inaweza kujihakikishia kuingia nafasi ya timu bora shindwa, yani best losers. Na katika mashindano hayo zipo 4 zitakazohusu timu 4 zenye matokeo mazuri ambazo zitamaliza katika nafasi ya tatu. Sababu ya pili ambayo inatuhitaji leo tupate ushindi ni kumaliza historia mbaya ya miaka 4 tulionayo kwenye mashindano hayo ya kutowahi kupata ushindi katika AFCON, ambapo hadi sasa timu yetu imecheza mechi 8 za fainali hizo ikitoka sare mara 2 na kupoteza mara 6. Hata hivyo, ushindi dhidi ya DRC Congo hauwezi kuwa rahisi au jambo rahisi kwa Taifa Stars. Badala yake inapaswa kufanya kazi ya ziada katika dakika 90 za mechi ili iweze kutimiza kutokana na ubora wa wapinzani wao ambao wana kundi kubwa la wachezaji wanaocheza soka la kulipwa barani Ulaya. Lakini Stars katika mchezo wa leo wanapaswa kuzichunga safu mbili, safu za kiungo na safu za ushambuliaji ambazo zina kundi la wachezaji ambao wana uwezo wa kumiliki mpira, kutengeneza nafasi za magoli. Lakini udhaifu wa DRC Congo ambao Taifa Stars inaweza kuzitumia katika mchezo wa leo upo kwenye safu ya ulinzi ambayo kuna nyakati imekuwa ikipoteza mawasiliano, hivyo kufanya makosa ambayo mengine yanakuwa yananufaisha timu pinzani na kutengeneza mabao. Mchezaji anayepaswa kuchungwa zaidi katika kikosi cha DRC Congo ni mshambuliaji anaitwa Yoane Wissa, wakati wa upande wa Taifa Stars ni Simon Msuva. Hapana shaka amepewa jicho la kipekee na mabeki wa timu pinzani. Katika mchezo wa leo Taifa Stars inarudi na nguvu mpya ya urejeo wa kiungo wake Novatus Dismas ambaye alikosa mechi iliyopita dhidi ya Zambia kutokana na kutumikia adhabu ya kukosa mechi moja baada ya kuonyeshwa kadi nyekundu katika mechi ya kwanza dhidi ya Morocco. Kwa mujibu wa ofisa habari wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, Clifford Mario Ndimbo, ripoti ya daktari inathibitisha kuwa wachezaji wote 27 wa Stars waliopo hapo Ivory Coast ni wazima, kila mmoja yuko tayari kutumika kwa mchezo wa siku ya leo dhidi ya timu ya taifa ya DRC Congo. Lakini pia kaimu kocha mkuu wa Taifa Stars, jana tulimsikia Hemedi Morocco, amesema kwamba wamejipanga kuhakikisha wanapata ushindi dhidi ya timu ya taifa ya DRC Congo. Sasa kikosi cha Stars katika mechi ya leo kinaweza kuundwa na golikipa Aishi Manula, Lusajo Mwaikenda, Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Bacca, Novatus Dismas, Kibu Dennis, Himid Mao, Mbwana Samatta, Faisal Salum na Simon Msuva. Mchezo mwingine wa kundi hilo utachezwa leo uwanja wa Laurent Pokou baina ya Morocco wenye pointi 4 na Zambia wenye pointi 2, ambao utakuwa katika muda mmoja na ule wa Stars yenye pointi 1 dhidi ya DRC Congo. Lakini kuna habari inasemekana kwamba wachezaji na benchi la ufundi timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars wameahidiwa dola 500,000 za Kimarekani, takriban shilingi bilioni 1.3, ambapo itafuzu hatua ya 16 bora ya fainali za michuano ya Kombe la Mataifa Afrika AFCON. Taifa Stars leo inapambana saa 5 usiku tunafahamu kwenye mchezo wa kufuzu hatua ya 16 bora dhidi ya timu ya taifa ya DRC Congo ambao itachezwa kwenye uwanja wa Amadou Gon Coulibaly mjini Korhogo. Na mpaka sasa hakuna timu katika kundi hilo ambayo imefuzu moja kwa moja hatua ya 16 bora, ambapo mechi za usiku huu wa leo zitatoa picha halisi ya timu zipi ambazo zitaingia hatua hiyo ya mtoano. Morocco inaongoza kundi hilo ikiwa na pointi 4 ambapo inahitaji sare na Zambia ili kufuzu hatua inayofuata. Lakini Taifa Stars inahitaji ushindi dhidi ya DRC Congo huku ikiomba Morocco ipate ushindi dhidi ya Zambia au itoke sare ili ipate nafasi hiyo. Kwa sasa Stars ina pointi 1 ambapo DRC Congo na Zambia imekusanya pointi 2-2 kila mmoja. Nipe maoni yako kwa hiki ambacho nakiona siku hii ya leo dhidi ya DRC Congo. Tumeona katika komenti tofauti tofauti wachezaji kwenye hali zao, hata wa DRC Congo hususan Fiston Kalala Mayele alikuwa akiisubiri mechi, na kupitia mitandao ya kijamii tumeona akisema kwake yeye anachukulia kama fainali kucheza na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Unachukulia leo utakuwa ni mchezo aina gani? Tutatoboa dhidi ya DRC Congo? Nipe maoni yako, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na KD Car Accessories, wakala wa kuuza vifaa bomba vya magari wanaopatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi, Dar es Salaam. Wanashonea na kudesign seat cover za magari, wanauza Android radio size zote, mziki wa magari yani KD Base, taa za magari, spray au pia tunaweza kusema zile air fresh za magari zinapatikana pale. Tembelea ukurasa wao wa Instagram kwa jina moja tu la k.d_car_accessories. Itakuwa vyema sana kama ukiwachagua siku hii ya leo. Nunua gari yako kutoka mikononi mwa mtu au agiza gari yako shafika bandarini ipeleke pale KD Car Accessories ili uweze kupewa muonekano wa tofauti wa gari yako na gari nyingine hapa town. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote, tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote, tunauza na kufunga radio za kisasa yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la k.d_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Fa mchezo nini?
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.